Tena wa magazeti leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Desemba 27 mwaka 2010. Mezani naanza na gazeti la Mwananchi, lenyewe linaandika Kilango asema katiba mpya sasa haiepukiki, awataka wanasiasa kuepuka malumbano. Kwa kifupi, habari hii inaeleza mjadala kuhusu katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendelea kupamba moto, na jana mbunge wa Same Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi Anne Kilango aliitaka serikali kusikiliza kilio cha wananchi na kukitolea kauli kulingana na matakwa yao. Ni habari kubwa inayoongoza gazeti la Mwananchi Jumatatu leo. JK amteua Chande Othman jaji mkuu mpya. Walimu 16,000 wa sekondari wakosa ajira. Ni wakati shule za sekondari za serikali zikikabiliwa na upungufu mkubwa wa walimu. Imebainika kuwa walimu 16,000 waliohitimu shahada ya kwanza na stashahada kati ya Mei na Julai mwaka huu hawajapangiwa vituo vya kazi. Likiandika walimu 16,000 wa sekondari wakosa ajira. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi Jumatatu leo. Ili hapa ni gazeti la Mtanzania linaandika Chande jaji mkuu mpya arithi mikoba ya Jaji Agostino Ramadhani, Kikwete kumwapisha leo Ikulu. Ni habari kubwa inayoongoza gazeti la Mtanzania Jumatatu leo. Habari nyingine, mjadala katiba mpya, hoja ya Mnyika yatinga ofisi za bunge. Ni mbunge wa Ubungo John Mnyika Chadema leo anatarajia kwenda ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam kuwasilisha taarifa ya hoja binafsi kuhusu mchakato wa katiba mpya. Ndivyo habari hii inavyoandika, kulia ikionekana ni picha ndogo inayomwonyesha John Mnyika, mbunge wa jimbo la Ubungo. CCM Chato yagawanyika, mwenyekiti wilaya atafuna fedha za Chiligati, wanachama wa Chachama wataka kumng'oa. Habari inaandikwa kutoka kule Chato. Na katika safu ya mpita njia, jamani, Krismasi inatuumiza. Gazeti Tanzania Daima linaandika madai ya katiba mpya, Chadema yawasilisha hoja binafsi bungeni, wananchi wakumbushwa kutoa maoni. Katika picha ya kushoto anaonekana waziri wa katiba na sheria Selina Kombani, na kulia inamuonesha mbunge wa jimbo la Ubungo John Mnyika ambaye leo hii anatarajia kutinga ofisi za bunge kwa ajili ya kuwasilisha hoja yake binafsi, akitaka bunge liweke utaratibu wa namna ya kusimamia mchakato wa mabadiliko ama uundwaji wa katiba mpya kwa ajili ya kuzingatia maoni ya wananchi. Othman awa jaji mkuu kuapishwa leo Ikulu ni habari nyingine. Sinovet kwa fukuta moto. Kwa kifupi, habari hii inaeleza taasisi ya Sinovet inayojishughulisha na masuala ya utafiti na masoko imedaiwa kushindwa kuwalipa wafanyakazi wake. Ni habari katika gazeti la Tanzania Daima. Habari Leo linaandika mahakama ya waonya wenye kesi za ubunge ni waliozifungua, ya wataka kujiridhisha nazo kabla ya Februari mosi, yasema uzoefu unaonesha zinafunguliwa kwa hasira. Ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Kwa heri Jaji Ramadhani, karibu Chande Othman. JK amteua kuwa jaji mkuu kuapishwa leo. Jaji Ramadhani asema ilikuwa kazi ngumu. Katika picha anaonekana mlinzi wa jirani na jengo la mahakama ya Kisutu Dar es Salaam akizima moto uliokuwa ukiteketeza sehemu ya jengo hilo, huku mlinzi wa mahakama hiyo akiangalia wakati trafiki akifanya mawasiliano kwa ajili ya msaada juzi. Ili hapa ni gazeti la Nipashe lenyewe linaandika maaskofu wahoji udini, waonya kauli za viongozi zinaweza kuleta machafuko, mmoja wao ataka wanyang'anywe madaraka yao. Habari kamili ukurasa wa 4. Mnyika kuwasilisha hoja binafsi katiba mpya leo. Rais Kikwete amteua Jaji Othman kuwa jaji mkuu. Katika picha inamuonyesha jaji mkuu mpya Jaji Muhammad Chande Othman ambaye ameteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania akichukua mikoba ya Jaji Agostino Ramadhani ambaye anastaafu leo kwa mujibu wa sheria. Gazeti la Majira linaandika wenye dowans watajwe kabla ya kulipwa, wito yadaiwa ni ajabu kulipa mabilioni kwa watu hewa. Ni habari kubwa inaongoza gazeti la Majira ikienda sambamba na picha moja ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete na nyingine ikimwonyesha waziri wa nishati na madini William Mganga Ngeleja. Habari nyingine, UD wa mwaga Jaji Ramadhani wakidai katiba mpya. Gazeti la Uhuru linaandika silaha mabomu za teketea Zanzibar, ni baada ya kituo cha polisi kuungua, milipuko ya tisha, mtuhumiwa aokolewa. Othman jaji mkuu mpya, ikionyesha picha yake pale kulia, ambapo kifupi habari hii inaeleza Rais Jakaya Kikwete amemteua Jaji Muhammad Chande Othman kuwa jaji mkuu wa Tanzania kuanzia Desemba 28 mwaka huu. Jaji Othman anachukua nafasi ya Jaji Agostino Ramadhani anayestaafu kwa mujibu wa sheria hii leo.
Gazeti la Zanzibar Leo linaandika polisi Mkokotoni yateketea kwa moto, silaha vifaa vya ungua, maabusu anusurika, Balozi Seif atoa maagizo kuepusha majanga. Ni habari kubwa inayoongoza gazeti la Zanzibar Leo. Iran yadhamiria kujenga chuo cha amali Zanzibar. SMZ yaumizwa kichwa na tatizo la maji mjini. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo. Mtazamaji, na sasa tuangalie magazeti yanaandika habari kwa lugha ya Kiingereza. Ili hapa ni gazeti la The Citizen. Habari yao kubwa linaandika matukio ya ugaidi kutikisa tena mwakani, ni tathmini ya wataalamu wa masuala ya ulinzi na usalama, ambapo habari hii inakwenda sambamba na picha inaonyesha basi la Kampala ambalo hivi karibuni tukio la kigaidi lilifanyika katika basi hili na kusababisha mauaji. Chini pale kuna tathmini nyingine ikionyesha kwamba katika mfululizo wa matukio ya ugaidi mwaka 1998 matukio hayo yalitikisa baada ya kushambuliwa kwa balozi za Marekani katika majiji ya Nairobi na Dar es Salaam. Kikwete amteua Othman kuwa jaji mkuu mpya. Gazeti la Daily News linaandika wengi wafurahishwa na mkataba Majembe kuvunjwa, ambapo kupitia habari hiyo inaeleza chama cha wamiliki wa mabasi ya daladala jijini Dar es Salaam Daboa wanakusudia kuishitaki kampuni hiyo ya udalali, ni kutokana na namna ambavyo wanachama wake walivyoumizwa wakati kampuni hiyo ikiwa barabarani. JK amteua Othman kuwa jaji mkuu mpya. Kituo cha polisi cha teketea kwa moto ni huko Zanzibar. Gazeti la The Guardian lenyewe linaandika Jaji Mohamed Chande Othman jaji mkuu mpya. Ni Rais Jakaya Kikwete jana alimteua Jaji Mohamed Chande kuwa jaji mkuu mpya akichukua nafasi ya Jaji Agostino Ramadhani ambaye anastaafu hii leo kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la The Guardian Jumatatu ya leo. Habari nyingine, kituo cha polisi cha teketea kwa moto. Habari nyingine linaandika mipango na mikakati mipya ya kupambana na uhalifu kuanza kutekelezwa mwakani. Hiyo ni mipango ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Mtazamaji, na sasa tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo kwa kawaida huandika habari za michezo na burudani. Gazeti la The Guardian michezo linaandika Taifa Stars kuanza mazoezi leo bila ya Paulson. Hiyo ni habari kubwa inaongoza gazeti la The Guardian kwa upande wa habari za michezo namna hiyo. Habari nyingine linaandika mashindano ya wachezaji chini ya umri wa miaka 20 kuanza kutimua vumbi hii leo jijini Dar es Salaam. Gazeti la Daily News michezo linaandika mazoezi ya Taifa Stars kuanza hii leo ikiwa ni maandalizi ya mashindano maalum ya kombe la Mto Nile ambayo yataanza kutimua vumbi huko Cairo, Misri. Habari nyingine inaandika Yanga yaifurusha AFC Leopards ni baada ya kuichapa bao 1-0. Gazeti la The Citizen lenyewe linaandika wachezaji wanaolipwa nje ya nchi watua nchini kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Stars ikiwa ni katika maandalizi ya michuano ya kombe la Mto Nile ambayo yataanza kufanyika huko Misri. Gazeti la Zanzibar Leo michezo linaandika Zabesa yaandaa bonanza la kufunga mwaka 2010, Balozi Seif Idi kuwa mgeni rasmi, litajumuisha vikundi vya mazoezi. Simba Yanga leteni vikosi vya kwanza Mapinduzi, wagombea wote ZFA wapitishwa, Seif wabwagwa ukatibu wete. Gazeti la Uhuru linaandika Yanga raha tupu Boxing Day, yainyuka AFC Leopards bao 1-0, Mwape atakata Arsenal Chelsea kazi ipo. Gazeti Majira linaandika Yanga yafungua zawadi vizuri, yaichapa AFC Leopards bao 1-0. Okwi Owino Ochan washusha pressure Simba, Mapro Taifa Stars watua nchini. Gazeti la Nipashe linaandika wachezaji Yanga wasitisha mgomo, waichapa AFC Leopards bao 1-0. Stars kambini leo bila Paulson. Arsenal Chelsea uwanjani leo. Gazeti la Habari Leo, Yanga hure Boxing Day, Chelsea Arsenal pressure inapanda. Gazeti la Tanzania Daima michezo linaandika Yanga yaitambia Leopard, Mwape kama Mkameruni Robert Jama Mba, fitna uchaguzi ZFA zaanza. Gazeti la Mtanzania kwa upande wa habari za michezo na burudani likiandika Shiboli Samata wamdatisha Piri. Kamati ya utendaji Yanga kukutana leo. Katika picha wanaonekana unenguaji wa bendi ya Kudo Impact wakishambulia jukwaa wakati wa onyesho lao la sikukuu ya Christmas lililofanyika kwenye ukumbi wa Msasani Beach Club mwishoni mwa wiki. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika Yanga yainyuka AFC Leopards, Wenger asema lazima tuifunge Chelsea tupate ubingwa. Katika picha anaonekana mshambuliaji wa timu ya Yanga Davis Mwape, raia wa Zambia, akijaribu kumtoka beki wa AFC Leopards Edgar Waudo jana wakati wa mechi ya kimataifa ya kirafiki kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga iliibuka kidedea baada ya kuichapa FC Leopard bao 1-0. Mtazamaji, na sasa tumalizie kwa magazeti yanaandika habari za michezo pekee. Ili hapa ni gazeti la Bingwa lenyewe linaandika Simba kutolewa CAF, Yanga wawapoza wachezaji wao, yaichapa FC Leopard 1-0 kufanya kikao kizito leo. Ni vita Arsenal na Chelsea hii leo. Shiboli apewa mpishi wa mabao, kocha Piri amfungia kazi Papic. Kwa upande wa nyuma gazeti hili baridi, mechi zaendelea kuahirishwa England, Beckham nusura atue Sunderland, Ferguson asema ni tatu tu zinazowania ubingwa. Tumalizia kwa gazeti la Champion lenyewe linaandika Manji awakutanisha Yanga usiku. Krismasi yaichelewesha Simba, Manchester yaifumua Sunderland, wazungu wamrudisha Boban Da, Machupa aungana na kocha Poulsen, Yanga ya chapa chui wa Kenya, Papi cha mtimua chuji Yanga. Kwa upande wa nyuma gazeti hili Wenger asema lazima tushinde, Ballack maji ya shingo Ujerumani. Mtazamaji, na hadi hapo meza ya asubuhi njema haina la ziada. Tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya mwenzangu Isa Didi, mimi ni Hamisi Mkoti anakutakia asubuhi njema. Asante na kwaheri.